Mwadham Baba Kardinali Pengo kwa pamoja na Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, waamini wote na wageni waalikwa, tukio hili kubwa la kiroho na kwa kutambua nafasi ya kanisa katika jamii, napenda kutumia nafasi hii kusisitiza haya yafuatayo ya kitaifa. La kwanza, Watanzania mmekuwa mkitusikia tukiendelea kuwahabarisha na kuwahamasisha kila Mtanzania kutumia haki yake ya msingi katika matukio mbalimbali hapa nchini. Mwezi wa 11 mwaka huu 2024 tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na vijiji na vitongoji, ambao nataka Watanzania tushiriki, kwanza kuomba nafasi hizo ili tuchaguliwe, lakini mbili, kupiga kura ya kuchagua viongozi wa kuongoza mitaa, vijiji na vitongoji. Hii ni haki yako Mtanzania kushiriki kwenye maeneo haya yote, nikiamini kwamba elimu inaendelea kutolewa, kila mmoja atakuwa anajipanga kushiriki kamilifu. Tunayo mambo matatu ambayo kwa sasa yanatakiwa yafanyike, kila mmoja aweze kutekeleza wajibu wake. La kwanza, tutakuwa na zoezi la kuhakiki jina lako kwenye daftari la mpiga kura. Vituo vitatangazwa. Nitoe wito kwa kila mmoja aende kuhakiki jina lake kwenye daftari la mpiga kura. La pili, daftari tulipokuwa tunaandikisha mara ya mwisho, wako wenzetu wa Tanzania vijana walikuwa hawajafikia umri wa miaka 18 na kwa hiyo hawakuwa na sifa kupiga kura, lakini tayari wamevuka miaka 18, wanayo sifa ya kupiga kura. Nenda kajiandikishe kupiga kura ili uweze kugombea nafasi ya uongozi. Tatu, tunatambua Watanzania mna uhuru wa kuishi popote. Inawezekana kwa mara ya mwisho tulipoandikisha ulikuwa unaishi Rukwa, lakini leo umeamua kuishi Mbeya. Nenda kafanye mabadiliko ya kituo cha kupigia kura, waambie nilikuwa naishi Rukwa, sasa niko Mbeya, ili uandike Mbeya yako msingi uweze kutumia wakati huo. Kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, kila mmoja awe balozi kwa wengine katika kuhamasisha kujitokeza kwenda kupiga kura.